Ni kweli mtangazaji wa Wasafi FM maarufu kama Dida Shaibu, mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham, amefariki dunia. Taarifa zimethibitishwa na aliyekuwa mtangazaji mwenzake Maulid Baraka wa Kitenge, lakini kupitia kwenye kurasa ya ofisi yake ya Wasafi TV iliweza kuposti kwamba uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Khadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba 1 wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi ambao walikuwa wanataka kuwa kama yeye, ambao walimtazama kama kioo ama mfano. Tunaungana na ndugu na jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunamuombea Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amen. Waliandika hivyo Wasafi TV kupitia kwenye kurasa Instagram. Ndani ya dakika 20 comment 3229 pamoja na like 22.8K. Hao ni watu na kwa jinsi gani ambavyo wameguswa na hisia za kifo hiko. Watangazaji wenzake akiwa Bidazen ameonyesha kusikitishwa na kifo hiki. Aliandika poleni sana, rest in peace. Lakini pia Frida Amani naye akasema Mungu ampokee dada yetu Dida. Dr. Kumbuka akasema mimi sitaki kuamini kabisa Dida wangu. Wengine wengi ambao walijitokeza na kutoa maoni yao baada ya tukio hili. Lakini hiyo ni inapelekea kuwa alilazwa kwa matibabu katika hospitali ya Muhimbili na kufariki hii leo. Aliyekuwa mtangazaji huyo wa kipindi cha Mashamsham na Wasafi Khadija Dida Shaibu amefariki leo Oktoba 24, Oktoba 4, leo Oktoba 4, 2024 wakati akipata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mtangazaji mwenzake Maulid Kitenge kupitia mtandao wa X, Dida alikuwa amelazwa hospitalini hapo baada ya kuugua. Hatujui ameugua nini, lakini sisi tutakuletea taarifa kadiri tutakapozikamata.